Sawa, international artist bwana, kuelewa mzee.
International artist Susumila.
Anyways, by the way, swali langu la kwanza, mbona ukaandika ile kitu lakini mbona kwa nini ulikosa nini na Susumila?
Kitu gani?
Kwa nini mbona ukasema kwamba huwezi mpost Susumila mpaka aje aseme ameisha?
Mwenyewe tu sijisikii kumpost. Kwani kuna shida?
Ah, ile kusema kwamba mpaka aje aseme ameisha.
Anajua alichokifanya.
No, mwanangu usamehe kabisa.
Hapana, mi mtu siwezi, mtu hawezi niwekea chuki na kitu ambacho hakina maana, alafu akaiendeleza hiyo chuki yani mpaka yani ikawa yani, unajua hakuna kitu kibaya kama kumfanya mtu aonekane vibaya.
Sure.
Sasa wao wanajua wanavyofanya, kama wao inawafaidia inawafaidisha fresh, lakini sisi pande zetu yani tumemind na tutaendelea kumind hivyo hivyo.
Hivi labda kile nikuulize, ni kitu gani ambacho kinaweza fanya ama ambacho kinakudhibitishia kwamba Susumila anakuchukia? Maybe.
Asingekuwa ananichukia, asingekuwa anaondoa majina yangu kwenye show zote.
Oh. Ashaondoa majina kwa
Na sio mara ya kwanza, sio mara ya pili,
Eh?
wala sio mara ya tatu. Yaani kitu amekuwa akikifanya kwa benefit zake yeye mwenyewe, kwa hiyo haleti shangwe yani.
No. Du.
Lakini kama yeye inampea faraja fresh, ila mi sioni kama kuna siku yani naweza mpost hata labda aje na bro check. Wacha haya mambo tuyaache nyuma, watu wasonge na mambo mengine.
So kutokea mazungumzo kwa mweza ongea huko tayari.
Mi sina issue naye, lakini yani eh?
Yaani kwa hivyo ina maana kwamba ikitokea mazungumzo kwamba mwamba ndio huyo nataka muongee mkutane uko sawa.
Ah, sina bifu, mi siweki bifu, ndio maana napakazia tu live and direct.
Bwana kuelewa. Eh, bwana sawa.